Hapa ni kukagua au kuangalia ujenzi unavyoendelea, sababu anaelewa kwamba kuna maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba madini yote yauziwe ndani ya mji wa Mererani.
Mm. Sawa kabisa.
Kutekeleza agizo hilo, tunakuja kujenga jengo sasa kwa ajili ya soko la kuuzia madini hayo, ambalo hapo ndugu wajumbe wataingia wafanyabiashara wa madini, brokers, dealers, hasa dealers na wafanyabiashara wa biashara zao.
Mm. Naam.
Kabla ya kuleta basi mshauri engineer
Goodluck Joseph ni mhandisi msimamizi wa mradi huu wa soko la madini la Mererani. Kwa haraka haraka ni kama picha zinavyoonekana na jengo linavyoonekana hapa, tunaendelea na ujenzi wa wasema structure au vile vishika nyumba, na hapa chini tunafanya kazi za kujenga tofali, na kwa haraka haraka ujenzi umefikia zaidi ya asilimia 50, na kikubwa ni kimkataba hapo juu ndio tunamalizia ndio jengo linaishia, lakini juzi tumekaa na timu ya mkoani, kuna maelekezo ambayo nafikiri ameshafika kwenu kwamba hili jengo linapaswa kuongezwa kwa ghorofa mbili zaidi, ambao msingi wake ulidesigniwa kwa madhumuni yayo kuwa ya na sakafu tano, yani hii ya kwanza na ghorofa nne juu. Kwa hiyo tunasubiri mrejesho kutoka mkoani ili tuendelee na kazi. Kwa hiyo juu kwa sasa tumesimama ili tusubiri maamuzi ya mkoa na ile baraka za mkoa kwamba tukienda kufanya kazi isiwe na maswali. Na ilikuwa inaonekana kama ile picha inaonekana pale. Ikikamilika ilikuwa na sura hii.
Ikikamilika.
Ikikamilika ilikuwa na sura hii, lakini msingi wake wakati wanachora na ku design ulikuwa na ghorofa nne juu zaidi, mbili zaidi. Kwa hiyo kwenye mazungumzo ya pande zote tumeridhia tumalize jengo lote kwa bajeti ile ile, ambayo itakachofanyika ni kujenga frame kama inavyoonekana, yani G+2, alafu finishing tutamaliza hiki ya chini na hii hapa tutafanya kwa kiasi ambacho watu wanaweza kukaa. Pesa nyingine ikipatikana ndio tutamalizia jengo, lakini waliomba tumalize kazi zote ngumu ngumu za zege, jengo lile limekamilika, ili kama pesa inapatikana au anapatikana mpangaji, sasa mimi nitalikarabati alafu nitakutana na halmashauri, inakuwa ni rahisi kuliko kusema ujenge jengo lingine. Na karibuni sana, na kama kuna mwenye maswali au maoni, karibuni.
Wengine waheshimiwa, wengine wakati tuna saini fedha hizi za kujenga hawakuwepo kwenye kamati, japo mimi nafahamu, ili kwa faida yao.
Naam. Sawa.
Fedha ambazo zimetoka kwa ajili ya kujenga hili ghorofa ni shilingi ngapi?
Mkataba unazungumza unataja pesa ya shilingi bilioni 5, bilioni 5 na milioni 470, kitu kama hicho.
Bilioni 5. Sawa sawa.
Lakini pesa ambazo zinaingia kwenye jengo moja kwa moja ni bilioni 3 na milioni 400.
Sawa.
Hizi zingine ni kodi na vile vitu ambavyo kama umesema mshitiri client anaweza kuongeza vitu, atachukua fungu pale ataongeza, lakini mkataba wa jengo hili shilingi bilioni 5.4.
Sawa.
Na mpaka wakati huu pesa ambayo imefika hapa tumeshapokea ni bilioni 1 na milioni 500 ambayo mpaka dakika hii tumepokea. Tuendelee na kazi. Ujenzi ni asilimia 50 na zaidi, kama 52. Lakini tunasubiri hizo baraka za kumalizia hapa ili tuende kwa haraka. Tumekuta kama tuna kama miezi miwili ya kusimama kusubiri hayo maamuzi.
Changamoto
Changamoto kubwa labda ni mfumo wa kupata pesa kwa wakati. Kuomba inachukua muda mrefu sana hadi kutoka.
inaweza ikakwamisha isiendelee kwa haraka.
Na tunaendelea, hata tulipoomba pesa hatukusimama, tulifanya kazi. Lakini unapunguza ile spidi kidogo na morali ya kazi.
Tegemea kufanya shughuli moja, mbili, tatu kutokana na hizo floor ambazo umeziweka. Ni kipi hasa tunategemea kufanyika hapo ndani kwenye jengo hili?
Naomba hilo swali nirudishie afisa mipango. Mimi nilikuwa nijenge, yeye atapanga matumizi ya jengo lake.
Mm. Mm.
Kama yuko hapa atasaidia kujibu.
Yeah.
Afisa mipango.
Linajengwa ni liko wazi, hamna vyumba. Je, kwamba hizo floor zote ziko wazi, partition ipo kama maghorofa. Kwa hiyo atakayefanya, atakayehitaji kwa ajili ya hiyo shughuli yake ataweka partition mwenyewe.
Vyumba atakuwa chumba cha size yake. Kwa maana hiyo halmashauri hapa sasa wale kile anachotaka kufanya.
Kulingana na kile wanachokitaka kufanya. Sawa.
Ishi kubwa ni ya madini. Lakini ya issue za benki kama benki labda NMB, CRDB, wanaweza nao wakapanga huko chini, wakafanya partition zao wakaendelea. Lakini issue kubwa ni shughuli za madini na ndio lengo la serikali. Sababu kule ndani watafanya partition kutokana na jinsi anavyohitaji. Kama kuna anayetaka kukata, kupolishi, kufanya nini, au kununua tu madini hapo atafanya partition kama ilivyo pale pale NMB. Tulishatembelea pale mfano walipofanya partition. Na itakuwa hivyo hivyo hapo.
Labda injinia, labda halmashauri.
Na sababu jengo la halmashauri.
Na kwa halmashauri.
Kwa hiyo watakaokusanya kodi ni halmashauri, na inawezekana kwa namna nyingine hizo hela zikaendelea kujenga tena, kuongeza hiyo ghorofa.
Kuongeza.
Sasa mimi nataka tu engineer uambie kamati kwa nini kikao cha juzi kilikaa na kupendekeza kwamba muongeze tena hizo nani za juu badala ya kumaliza tu.
Kamati ya mkoa, mahitaji ni makubwa sana. Tunapozungumza hata likikamilika halitoshi. Kwa hiyo kuna uhitaji wa majengo kama mengine kama haya manne ndio tunaweza kukidhi angalau wafanya biashara kama haya manne ndio angalau tunaweza kukidhi. Hili hapa kwa mazungumzo ya juzi kuna watu, alafu hii ya chini ni taasisi ya kipesa tayari kwa maneno, lakini bado hamna mtu aliyeweka pesa mezani, lakini kwa uhitaji ni bado sana,
Kama mwenyewe.
Bado sana.
uhitaji ni makubwa sana.
Lakini pia nyongeza yake inavyoonekana hapo chini.
Labda mwenyekiti, kuna changamoto kama alivyosema, anasubiri maelekezo ya kuendelea juu. Injinia mpaka sasa amepeleka mapendekezo hayo ya mabadiliko hayo kwa ajili ya kuongeza kutoka G+2 kwenda G+4. Kwa hiyo yuko Dodoma kwa ajili ya hiyo, amepeleka hiyo taarifa, nafikiri atakuwa anarudi. Kwa hiyo amepeleka hayo mapendekezo Dodoma.
Ujenzi wa mradi huu ni wa siku, sio siku, miezi 15. Miezi mitatu sababu tunafanya kazi ya kudesign na kujenga. Miezi mitatu ilikuwa mezani. Lakini ujenzi kama ujenzi ulianza tarehe 21 mwezi wa 5 2022 na utakamilika tarehe 20 mwezi wa 5 2023.
Kwa ni mwaka mmoja na miezi mitatu.
Yes, ambapo miezi mitatu ile ishapita ni kazi ya ofisini. Kazi ya ujenzi ni mwaka mmoja.
Hata ile eneo liliombwa na halmashauri kwa watu kwa EPZA ambao ndio walikuwa wamiliki ile eneo ambalo lina ekari zaidi ya 1000. Na halmashauri kubwa ile eneo kupitia mkoa, halmashauri ikapewa ekari 250. Na kuna eneo la ekari 250 ambalo pembeni yake kote pamechongwa barabara za pembeni na barabara za katikati kutokana na design. Lakini kuna watu walikuja, watu wa shirika la nyumba kusaidia kudesign ile eneo, na lina mambo mengi kwenye hizo ekari 250. Kutajengwa kuna kitu tunaita mall, shopping mall, majengo makubwa ya biashara ambalo nafikiri iko hapo Mwanza, design yake iko hapo Mwanza, jengo kubwa la biashara ambalo sasa hilo sio halmashauri itajenga kwa sababu hatutakuwa na uwezo, lakini itatangazwa eneo kwamba lipo, alafu kutokana na wafanya biashara anaitaka
Ipo Mwanza kwa Mwanza
Mdau
mdau ajenge hapo. Na kuna maeneo ya viwanja ya michezo, kuna maeneo ya makanisa, misikiti, na kuna maeneo ya makazi ambayo yatakuwa ndani kwa ndani huko.
makanisa, msikiti.
Sema cha muhimu kama halmashauri sasa tutakuwa tu speed kutangaza hili eneo, kwa sababu inatakiwa watu sasa halmashauri ipange kwamba watu watalipaje, alafu watu waje wapewe kama ni maeneo ya viwanja, maeneo ya makanisa, ndio walipia halmashauri.
Eneo la Mererani hapa sijajua kwamba yakiwepo haya au kuna eneo lingine tofauti
Hapo haya ni eneo lingine liko huko juu panaitwa Kilimahewa, tofauti na hapo, tofauti na hapo.
na hiyo eka 250. Sawa.
Mwenyekiti, katika huo mpango wa hii EPZA, ndani ya hii ramani yote na hizi ekari 200, je, kuna maeneo pia ambayo viwanja vitauzwa kwa ajili ya wakazi au kuna maeneo yatajengwa kwa ajili ya nyumba za watu watakaoweza kupata za kupangisha?
Wastani wa mita za mraba sio 5,000, ambao ni kwa upangaji ni nafasi kubwa sana, kilomita 5,000. Na jengo letu lina njia mbili za kufika juu, tuna lifti mbili na ngazi mbili. Kwa hiyo linakidhi mahitaji yote ya watu wote. Wenzetu ambao kidogo wana nani changamoto kidogo nani wanatumia lifti, na sisi wengine tunatumia ngazi kutumia jengo letu. Na lina mifumo yote ya umeme, ya kuzima moto, ya data, kompyuta, nini, internet, kila kitu kinakuwepo. Kwa huu ni muonekano wa mbele. Kule nyuma kuna matenki ya maji tutachimbia chini, kutakuwa na fence nzuri, tutafanya landscaping huku nje, kila kitu kipo kama mkataba unavyozungumza. Hii maji ni ya kufanyia kazi, ni mtu
Basi itatolewa tu.
Hii mashine za zamani sana za kiharibika, unakosa nani.
Kuhakikisha kwamba tumefuatilia zile fedha ambazo tumezisaini kwamba zinafanya kazi, lakini tutahitaji kuchukua changamoto pale ambapo sisi kama halmashauri tunahitaji kusukuma tukasukuma. Kwa hiyo ndio nia yetu kubwa. Kwa hiyo sisi kama kamati tunawapongeza, lakini pia tunawaomba muendelee kwa spidi, kwa sababu ishakuwa tayari ni chanzo cha halmashauri ya kupata pesa. Kwa hiyo hiyo ndio nia yetu kubwa.
Sasa injinia, naona kitu hapo kama haijakaa vizuri.
Hii
Hiyo imekaaje?
imeacha nafasi kwa sababu ya kupitisha sio hewa, mifumo ya umeme, mifumo mingi sana, kupitisha zege vizuri kabisa.
Sehemu mbali kama njia kwa kamati yangu, lakini pia na waheshimiwa wataalamu wetu wa halmashauri. Tumefika hapa kwa lengo la kuja kutembelea madini, lakini kikubwa zaidi ni kuja kuona lile jengo la ghorofa ambalo kamati hii ndio ilisaini kuendelea kufanya hiyo kazi na kuona kwamba fedha hizo zinafanya kazi kama ipasavyo, lakini kuona vibanda vilivyopo kwa maana ya kuipatia halmashauri mapato. Sasa nasema mimi nitajitambulisha kwa niaba ya wote kwa kuokoa muda. Kwanza tunashukuru kwa kutujali, kwa sababu tumekuta wakati mnaenda kula, mmerudi, lakini na sisi tutachukua muda mfupi ili basi tuweze kuachia nafasi hii. Kwa hiyo tuko hapa ya hilo.
Sawa. Sisi labda sijui tu ambalo sisi wa mkoa tuko hata kuna mtu mmoja hayupo. Na hizi kazi tunapokuwa tunazifanya lazima vyombo vya ulinzi na usalama viwepo. Kama mnavyoona yule bana, yule pale, na kuwepo na mwanajeshi, na kuwepo na mtu wa TAKUKURU, wote wanakwenda kupata chakula.
Ndio.
Sasa vile vile tunapokuwa tunafanya hizo shughuli, tukimaliza kuwapigia mahesabu, mtu wenu wa halmashauri yeye huwa anapokea hela keshi. Mashine ya POS hiyo hapo mnaiona.
Halmashauri.
Yeye huwa anapokea hela keshi, anampa mtu risiti pale pale, anachukua risiti yako. Sisi Madini tukishamaliza kumfanyia valuation tunachukua 6% na 1%, jumla 7%. Halmashauri ni 0.3%. Sisi tukishampigia mahesabu yetu, tunakwenda ile karatasi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, wanasaini, anampa mtu wa halmashauri. Hii ni ya mchimbaji, wasahau. Leo tulimtoa mchimbaji
Imefanana kama hii.
hapa.
Kama sawa.
Hii hapa hii. Kama hii. Nani? Oh. Malipo yake yale, ile risiti yake original ya benki inabaki. Anapewa kopi. Kopi anarudi tena kwa huyu bwana. Anamtengenezea kibali sasa cha kwenda sokoni. Anapomtengenezea kile kibali, system hii na kule ya sokoni inamuona anaita. Kwa hiyo akifika anapewa karatasi na watu sokoni, anaingia kwa dila kuuza. Sasa kama kuna maswali mengine kuhusu sokoni, nitaomba uwafikishe sokoni, wawaone wale staff wenzetu wa sokoni ambao ndio wanawapokea watu na uzito ule wa madini, na wao wana mizani kama hii wanapima, lakini wa gross tunakuwa tunampa gross na ile gross inaingizwa kwenye ile kibali chake cha kwenda sokoni.
Sawa sawa. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo anaangalia gross ni ngapi, anacheki huyu bwana akutempa na madini, anachukua mzigo wake, anaambia ingia kwa dila, anaenda kufanya biashara. Sasa hatua zingine zinazofuata, watu wa sokoni ukipita pale watawaambia kama mtu akienda labda wamekwazana bei na yule dila, aona hapa mimi wacha kesho niende kwa Juma Abdalla dila, nasikia leo akuja anaumwa, mimi narudi zangu nyumbani napumzika madini yake, kesho naenda nauza. Wala watawapeni sasa utaratibu uko vipi kule sokoni. Na hiyo nyuma yenu mnaona hivyo visanduku wanapotoka porini kule, wanaweza kama mtu anakuja siku ya Jumapili au Jumamosi baada ya saa za kazi, si huwa saa 6 tunatoka Jumamosi. Sasa anakuja mabau hawapo, kwa amehifadhi mzigo wake mle yeye mwenyewe. Sema mimi nitakuwa nafanya valuation kila Ijumaa. Kwa mnakwenda mtu anakusanya mzigo anaweka, anaweka. Sasa Ijumaa anakuja anaona ile sanduku mzigo, Jumamosi anaelekea sokoni. Kwa hiyo wanahifadhi humo ndani. Humo ndani kuna madini.
Kwa hiyo pale utakuwa amehifadhi na anajua namba za
Anajua kama wewe ukaandika Ndoele, umeona kageuza huyo Yusufu Kamata.
ndio.
Mwingine akiliangalia sanduku lake anajua ile sanduku langu.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni kila mtu ana sanduku lake.
Lazima ukiwa broker lazima uwe na kisanduku chako. Kuuzwa Mirerani.
Kwa maana hapa.
Hapa. Ila kwa mfano kule akitoa kuna madini mengine gross zinatoka huko tourmaline ile tunampa kibali tu anakwenda soko la Arusha. Tanzanite.
Mheshimiwa Wajumbe, kama kuna
Labda ukalivalue labda la shilingi labda shilingi milioni 1. Bei ya kwenda kuuza kule, yani sasa hiyo ni juu, sio thamani tena ile ambayo umeivalue hapa, ni makubaliano ya mnunuzi na muuzaji. Yaani kwa mfano naweza nikabageni mimi nikauza hata milioni 2, lakini thamani yake wewe umeniambia milioni 1.
Unajua sisi tunapofanya evaluation tunatengeneza sheria.
Unaweza ukauza kwa bei ya chini ya valuation au bei ya juu ya valuation.
Hicho kitu kipo. Hicho kitu kipo.
Sawa, na hapa sasa, kama mtu atakuwa amechukua madini hapa ameenda ameuza kule ameshindwa kuuza, na mzigo mkubwa, kuna ulazima yeye kurudisha huo mzigo tena huku kwa mara nyingine au hapana?
Sio ile kwamba bwana wameshindwana kuutoa ni kazi, kwa sababu sisi tulishaufanyia evaluation. Umeshindwana, umeingiza mwenyewe kujanja ujanja, umesema naenda kuuza huko, huo hao utakaouzia wakipinga hapa, sisi